Rafiki yangu mpendwa, karibu sana. Leo ninataka nikuulize, nikuchallenge kidogo ya kwamba unaweza kusema no, au kwa namna rahisi sana unaweza kukataa. Sababu nikwambia kwamba kusema no sio dhambi wala sio kosa. Sababu unatakiwa kusema yes au ndio wakati tu unahakikishiwa kwamba kile kitu ambacho unakisemea yes kinafaa, na unatakiwa kusema no wakati unashuhudia ya kwamba kile kitu ambacho unakisemea no hakifai kwako. Sababu gani? Mara nyingi watu wengi tunajikuta kwenye hali ya kujuta. Unakuja kujuta baadaye kwamba ningejua nisingekubali, ningejua ningekubali. Yaani unajikuta kwamba umeshakubali kitu ambacho ulitakiwa ukatae, au umeshakataa kitu ambacho ulitakiwa ukubali, alafu baadaye unakuja kujuta. Na mara nyingi inatokea sababu inawezekana mtu fulani ambaye una heshima sana kwake, mtu mwenye position fulani hivi kwako. Kwa hiyo wewe kila kitu mtu fulani akikwambia, iwe kibaya kiwe kizuri, wewe unakuwa tu Mrs. We, unakuwa Mr. We, kila kitu yes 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 unakubali. Wakati hata kama mtu ni nani, ni kuambia ya kwamba una uhuru wa kukataa kitu ambacho unashuhudiwa ndani mwako kwamba hakifai kwako. Yaani ni haki yako kuwa huru kabisa kukubali au kukataa. Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, Yesu anasema kwamba nimeweka mbele yako uzima na mauti, nimeweka mbele yako mema na mabaya, wewe ndio unatakiwa kuchagua. Amekushauri tu kwamba chagua uzima, lakini hajakulazimisha kabisa. Kwa hiyo hakuna mtu amekulazimisha kukubali kitu, na ndio maana unatakiwa ujue wakati gani unatakiwa kusema yes, kwa muda gani unatakiwa useme yes, au kwa mtu gani, na yani fasi gani unatakiwa useme yes. Na leo ndo umuhimu wa hili somo ya kwamba unaweza kusema no. Mungu akusaidie kabisa ili uweze kuelewa hili somo. Nikusihi kabisa usikose kushare na watu wengine, lakini hakikisha pia ume subscribe kwenye YouTube channel yangu ili uendelee kupata masomo mengine zaidi. Ninasoma Biblia kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 5 na mstari wa 37. Neno la Bwana linasema hivi. Mathayo sura ya 5 mstari wa 37, bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Amen. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba wakati tunaposema ndiyo, yani ndiyo iwe ndiyo, na tukisema no, no iwe no. Sasa shida ya watu ni kwamba tunaongeaga vitu vingine kwenye mdomo, lakini ndani ya moyo kuna kitu kingine. Yaani unasema yes huku mdomoni, lakini rohoni unasema no. Unasema no mdomoni, rohoni unasema yes. Kwa hiyo unajichanganya wewe mwenyewe. Na neno la Mungu linatuambia usiwe vuguvugu, unatakiwa uwe moto au uwe baridi. Hauwezi ukasema yes kwa pamoja na ukasema no kwa pamoja. Lazima uwe na msimamo katika kile ambacho unakiamini. Usilazimishwe na mtu yoyote. Bwana akusaidie sana. Sasa namna gani, au kabla ya kusema yes au kabla ya kusema no, kitu gani unatakiwa kupima? Nataka nikuambie mambo manne au matano kwa kadri ya kwa muda wetu, sababu sipendi kuchukua muda mrefu. Mambo ambayo kabla ya kusema yes au no, kitu cha kwanza uelewe ya kwamba kusema no inamaanisha kusema yes. Haleluya. Ya kwamba unaposema no kwa kitu kimoja, ina maana umesema yes kwa kitu kingine. Unaposema no kwa shetani, automatic unasema yes kwa Mungu. Unaposema no kwa dhambi, unasema yes kwa utakatifu. Kwa hiyo ujue ya kwamba wakati umekubali kitu kimoja, ujue kwamba automatic unakuwa umekataa kingine. Ukikubali huyo mtu unakuwa umekataa mwingine. Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba wakati zote unapokubali kitu kimoja umekataa kingine. Ngoja nikupe mfano mmoja. Kwa mfano una ratiba fulani ya muhimu sana kwako, una ratiba muda wa jioni, ratiba ambayo ni muhimu sana sana kwako. Alafu hiyo hiyo jioni rafiki yako anakuambia kwamba naomba tuende kwenye sherehe fulani, kuna mambo mazuri kule. Kwa hiyo wewe unajua kwamba una ratiba yako muhimu sana, na huku wamekuambia kwamba unaalikwa kwenye sherehe, wewe umekubali kuenda kwenye sherehe.
Na huko mnaenda, kwa mfano, unaenda kukuta vitu ambavyo ulivitarajia, unakuta ni vitu vya ovyo vya ovyo kabisa. Unaanza kusema ningeacha, nisingekuja huku, ningeenda kwenye ratiba yangu. Unaona sasa, unaona hali situation kama hiyo, ina maana wakati tu ulikubali huku kwamba utaenda kwenye hiyo ratiba, usisahau ya kwamba ulikuwa tayari umekataa hiyo ratiba yako, ulikuwa umeisacrifice kwamba hii ya kwangu haina maana sana leo, kwa hiyo acha nifanye kwanza hiki ambacho ni cha maana. Kwa hiyo nataka tu nikuambia kwamba mara zote wakati unaposema ndio kwa kitu au wakati unaposema hapana kwa kitu, pima kitu gani umekataa. Wakati umekubali kitu kimoja, balance kitu gani umekataa. Haleluya! Itakusaidia sana katika maamuzi yako ya kusema ndio au hapana. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili kabla ya kusema yes au no ni kwamba fahamu kwanza matokeo. Yaani lazima ujue, upime matokeo ya hiyo ndio yako au ya hiyo hapana yako. Usiende tu kichwa kichwa, usiwe tu kama mtu ambaye hana akili. Ndio maana Mtume Paulo anasema kwenye kitabu cha Waefeso ya kwamba napigana si kama mtu apigaye hewa. Usiende tu kama vile mtu ambaye hazikutoshi kichwani. Yaani lazima upime matokeo. Wakati nakubali hiki kitu, kule mbele matokeo yake yatakuwa nini? Wakati wamekuambia ufanye usherati, unajua kwamba matokeo ya usherati ni ukimwi. Wakati wamekuambia uibe, unajua kwamba matokeo ya wizi utakamatwa na utafungwa. Wakati wamekuambia ufanye kitu fulani, unajua matokeo ya hicho kitu. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Wakati umesema yes kwa kufanya dhambi, umepima ya kwamba hiyo dhambi itakupeleka kwenye mauti. Wakati wamekuambia gharama ya Mungu ni uzima wa milele, wakati unaamua kuwa kuishi maisha ya utakatifu, unajua ya kwamba hiyo maisha ya utakatifu itakupa uzima wa milele. Yaani unapopima matokeo ya kitu inakupatia maamuzi ya kukikubali au kukikataa. Kwa hiyo usifanye kitu, usiwahi kufanya kitu katika maisha yako bila kupima matokeo yake yatakuwa namna gani, sababu kila kitu kinaonekanaga wazi. Kila kitu unachokifanya, yani wewe mwenyewe unajua ukipanda maharage huwezi kuvuna embe, ukipanda mahindi huwezi kuvuna eti unavuna kama unavuna karanga. No, yani kile ulichopanda ndicho utavuna. Kile ulichokubali lazima pia ujue matokeo yake. Kwa hiyo mpendo wangu, usiende kichwa kichwa, lazima kabla ya kila kitu chunguza hii kitu ambacho nataka kukubaliana nacho, huku nataka kuenda hiki, huyu mtu nataka kuambatana naye, nitapata nini? Hata Mtume Petro aliuliza Yesu, nitapata nini? Nisikubali kuacha kazi yangu ya kuvua samaki alafu na kufuata, nitapata nini? Alitakiwa ahakikishe kwamba atapata hapa duniani maradufu na mbinguni atapata uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akusaidie kabisa kukubali kwako au kukataa kwako, yani kuwe na uwe umeamua hicho kitu kabla ya kupima, baada ya kupima matokeo yake. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu ni kwamba fahamu nani unamwambia yes au nani unamwambia no. Lazima uangalie nani unamkubalia kwanza na nani unamkatalia. Na nikwambie tu ya kwamba mtu ambaye unatakiwa kusema yes kwake bila shaka yoyote, bila kuenda kushoto au kulia, ni Mungu mtakatifu. Sababu Mungu, Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Yeremia sura yake ya 29 na mstari wa 11, anasema maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Amen. Lazima useme yes kwa kile kitu ambacho unajua ya kwamba ni cha Mungu. Mungu ndo mwenye mawazo mema kwa ajili yako. Mungu ndo mwenye mawazo ya faida kwa ajili yako.
Unaweza ukakubali cha mwanadamu ukakataa cha Mungu, nikwambie utaingia tu kwenye confusion. Lazima ujue nani unamwambia yes. Wewe dada, mara nyingi wa dada mnapendaga kukubalia watu ambao sio sahihi kwenu. Sababu gani? Haukujua kuuliza Mungu ambaye anakuwazia mawazo mema. Wewe ulienda kwa akili zako, uliona mtu kwa nje, haukuangalia ndani. Uliona mtu ulisikia sauti ya nje, lakini haukusikia sauti ya ndani. Kwa hiyo lazima kabla ya kukubalia mtu au ya kumkatalia ujue kwamba ni nani huyo mtu, na ndio maana una sababu ya kumuuliza Mungu kabla ya kila jambo, kabla ya kuchukua maamuzi, kabla ya kukubali kitu au kukikataa. Lazima umuulize Mungu ili usiende ukakubalia kitu ambacho sio sahihi, na pia usiende kukataa kitu ambacho kilikuwa kinafaa. Kwa hiyo lazima uwe mtu wa maombi ambao una mahusiano mazuri na Mungu, ili ya kwamba ndiyo yako isije ikakukost au hapana yako isije ikakukost. Mungu Roho Mtakatifu akusaidie sana kabisa kwa hili jambo. Unajua ni jambo ambalo sio simple, sababu mara nyingi kila mtu anakuaga na choice zake, kila mtu anakuaga na vitu ambavyo anavitaka. Kwa hiyo inaweza ikatokea wakati mwingine ukaona kitu ambacho unakitaka yani kinakuja, lakini hakiji kwa namna ambavyo wewe ulitarajia, na kikija kwa namna ambavyo haukutarajia, kama binadamu unaweza kukikataa na unajikuta sasa umekataa kitu ambacho kilikuwa kinakufaa. Mungu akusaidie sana. Jambo la nne ni kwamba unayemwambia yes anakutakia nini? Yaani yule ambaye unamkubalia anakutakia nini? Na nimekuambia hapo kwamba mtu ambaye unatakiwa umwambie yes wa kwanza katika maisha yako ni Mungu, sababu Mungu yeye mara zote anakutakia mema, anakuwazia mawazo ya amani, mawazo ya baraka. Lakini yule mtu ambaye unamwambia yes, ujue kwamba anakutakia nini. Unajua mtu anayejua mawazo ya mtu, anayejua moyo wa mtu, ni vigumu sana kwako wewe binadamu kujua moyo wa mtu. Kwa hiyo ndio maana inatakiwa uwe na mahusiano mazuri na Mungu, sababu Mungu anaweza kakuonyesha moyo wa huyo mtu. Yule ambaye unataka kuambatana naye, Mungu anaweza kakuonyesha nia yake. Huyu mtu mbona hivi amekuwa karibu karibu, mbona amenifuata sana, mbona ameonekana hivi, mbona yani, unajua mtu binadamu ni mnafiki sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kakufunulia kwamba huyu mtu anafaa kwako, huyu mtu ana nia nzuri kwako. Sababu mtu mwingine anaweza kaja kabisa kama mtu mwema, kama mtu mzuri anayekupenda, kumbe ndani yake ana mpango wa kukuua, wa kukuharibu. Mtu mmoja anaitwa Samson kwenye Biblia aliambatana na mwanamke mmoja Delila. Hakujua nia ya huyo Delila, alimpa roho yake, akamwambia siri zake, akafanya naye kila kitu, akawa kabisa anajua kwamba huyu ni mke kwangu. Lakini kumbe nia ya huyo Delila ilikuwa ajue siri zake ili aende kuzitoa kwa adui zake, na Samsoni aliangamia sababu hakujua nia ya ndani ya huyo mwanamke. Lazima rafiki yangu uweze kujua nia ya huyo mtu ambaye unatafuta kumkubalia au kumkatalia. Itakusaidia sana usiweze kuingia katika makosa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la tano la mwisho kabla ya kusema ndio au no ni kwamba angalia muda wako. Angalia muda wako. Ndio maana Biblia inasema hivi kwenye Zaburi ya 90 sura yake ya 12. Biblia inasema utufundishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Utufundishe kuzihesabu siku zetu. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri sura yake ya 3, ukisoma mistari yote pale, Biblia inasema kila jambo na wakati wake. Kuna kitu kimoja unaweza ukakihitaji saa hii, lakini kikaja baadaye, au kitu fulani unakihitaji mwaka kesho, alafu leo kikaja kwako, kinaweza kikakuchanganya. Utashindwa useme ndio unakihitaji, lakini kweli unakihitaji kwa huo muda. Haleluya. Kwa mfano, wewe ni mwanafunzi na una lengo kabisa ya kusoma kwamba nisome, nitakuja kuoa au kuolewa baada ya muda fulani, baada ya miaka 5 zijazo. Alafu leo mtu fulani anakuja kwako anakuambia nakutaka, nataka nikuoe.
Unaona vitu viwili, unahitaji kweli kuolewa, lakini si muda wa kuolewa. Kwa hiyo unatakiwa uangalie utakubali kwa wakati huo au utakataa. Kwa hiyo lazima ujue kitu gani unakihitaji kwa wakati gani, ili ujue kitu gani utakikubali kwa wakati gani. Vyote ni vizuri, lakini kila kitu kina wakati wake kwenye maisha yako. Mungu wa mbinguni akusaidie. Nataka tu nikwambie kwamba kusema no sio dhambi. Kuna watu waliosema no iliwakosti kabisa, walipata shida sababu walisema no, lakini sababu walikuwa na uhakika wa maneno yao ya kukataa kwao, walikuwa na uhakika ya ndio yao, Mungu aliwatetea. Kuna mtu anaitwa Yusufu alikataa akasema no, mimi siwezi kufanya na wewe usherati, wewe ni mke wa mtu, wewe ni mke wa bosi wangu, siwezi kukubali hii kitu ambacho unaniambia. Yusufu alisema no, hata kama ilimgharimu akafungwa jela, lakini Mungu alimtetea akamtoa huko akamketisha kwenye kiti cha waziri mkuu. Shadrach, Meshach, Abednego walikataa kusujudu mbele ya sanamu, wakasema sisi hatuko, tutamwabudu Mungu hata kama ni kwa gharama ya kututupa kwenye moto, tuko tayari kufa, hata Mungu wetu asipotuokoa tuko tayari. Na Mungu aliwaokoa. Danieli alikataa amri ya mfalme ya kuabudu miungu. Mungu alimtetea, wakamtupa kwenye tundu la simba. Mungu alimtetea na kuambia, hata kama wakikwambia uwa mtu tutakupa mabilioni, wakikwambia tenda mabaya utapata hiki na hiki, nikwambie kataa, kataa kitu ambacho unajua kwamba ni mabaya mbele za Mungu. Mungu wa mbinguni kama aishivyo, aliyemtetea Shadrach, Meshach, Abednego, aliyemtetea Yusufu, aliyemtetea Danieli, atakutetea na wewe. Usikubali kuingia kwenye makosa sababu ya kushawishika na vitu ambavyo vitakuja kukosi maisha yako. Baraka za Mungu zinatajirisha. Mtu anakuambia uende uue mtu, mtu anakuletea ushauri mbaya, toa mimba, nani, wewe unakubali, utakuja kulia. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kataa hata kama ni kwa gharama ya maisha yako. Kataa kile kitu ambacho unajua kwamba hakifai kwa maisha yako. Danieli alikataa kusujudu, lakini Mungu alimuokoa, akatupwa kwenye tundu la simba. Mungu akafanya simba wakawa rafiki zake. Ninasema na wewe ya kwamba ukijua kukataa tu dhambi, ukijua kukataa mambo mabaya, Mungu aliyemwokoa Shadrach, Meshach, Abednego, aliyemwokoa Danieli, aliyemwokoa Yusufu, atakuokoa na wewe. Haijalishi utahukumiwa kiasi gani, haijalishi utasikia uchungu wa namna gani, lakini Mungu hawezi kukuacha, lazima akutetee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana wa mbinguni akubariki na akupe ujasiri wa kukataa kile ambacho unashuhudiwa ndani mwako ya kwamba hakifai. Kwa jina la Yesu ubarikiwe. Mimi naitwa Bienvenu Wanzire, ni mtumishi wa Mungu kwa neema yake. Ninakusihi sana usikose kusubscribe kwenye YouTube channel yangu. Ninapatikana pia kwenye Instagram, Facebook na TikTok, Bienve Ministries Online. Kwa wewe ambaye una mahitaji, una maswali, unahitaji maombi, unaweza kunitumia tu message yako kwa WhatsApp. Namba zangu hizo hapo kwenye screen yako. Unaweza kutuma message yako na nitakusaidia kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu ataniwezesha. Jina la Bwana libarikiwe na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.